Wajuliza kuna nini pale, lakini kuna mkono wa Mungu uko hapa ambao utakuhudumia kwa jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Basi karibu mama. Karibu mama.
Amen. Funika macho yako tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu ya majira haya ambayo umeyachagua, umetupa tena na sisi wanao tuwepo katika hema yako. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ni kwa sababu ya upendo wako, ni kwa sababu ya huruma zako, kwa sababu ya kila roho na kila mwili ulioingia katika nyumba hii, kwa sababu siku ya leo tena na asubuhi ya leo unakwenda kutuhudumia. Mchana wa leo maisha yetu unakwenda kututoa katika kila vifungo vilivyotushikilia katika jina la Yesu. Ninaudhihirisha ukuu wako mahali hapa na neema yako na uweza wako na nguvu yako, Mfalme mwaminifu. Inatisha kila falme zote na kila mamlaka yote katika jina la Yesu Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo kuanzia sasa. Katika nyara nguvu zote za giza, inateka nyara wafalme wote, inateka nyara wakuu wote wa anga katika jina la Yesu Kristo. Ninawatiisha chini ya mamlaka ya Yesu Kristo na wanyamaze kimya mpaka nguvu zako zidhihirike mahali hapa na watu wako watoke katika magereza na vifungo vyote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naona leo platform walikuwa hawajatosha baadaye. Amina. Basi tukae. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Hebu msalimie jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie nimefurahi kukuona tena siku ya leo. Kama ni mgeni na ni wa jinsia yako, mkumbatie kidogo, mwambie karibu. Mwambie hapa ndio nyumba ya ufufuo na uzima. Kama unahisi kuna vilivyokufa kwenye maisha yako, basi tegemea asubuhi ya leo vinakwenda kufufuliwa. Kama kuna mambo ambayo ulikuwa unaona hayako sawa, asubuhi ya leo yanakwenda kuwa sawa kwa jina la Yesu. Amina. Niwape salamu kutoka kwa Baba, anawasalimia na anawapenda. Amina. Basi asubuhi ya leo na mchana wa leo tutakwenda kujifunza. Tutakwenda kujifunza. Amina. Natamani ushering tufanye kazi yetu. Ushering, ushering, nadhani nikisema hivyo ushering mnanielewa. Tufanye kazi yetu. Amina. Asubuhi ya leo tunakwenda kujifunza. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya vifungo vya maneno. Sema vifungo vya maneno. Vifungo vya maneno. Watu wengi kwenye maisha wameshikiliwa na vifungo. Vipo vifungo vya aina nyingi, lakini leo tutazungumzia kifungo cha maneno. Amina. Wapo watu ambao wametamka maneno, walijisemea wao wenyewe au walisemewa na watu, ambavyo leo hii vimewapelekea kwenye vifungo. Kuna watu leo wanateseka, wanaishi katika maisha ya taabu, katika maisha ya shida, lakini ni kwa sababu ya vifungo vya maneno. Kuna mtu alisema kwamba tutaona kama ataolewa, tutaona kama atafanikiwa, tutaona kama atafanya hili na hili na hili, tutaona kama atazaa, tutaona kama atajenga nyumba. Na yale maneno yamempeleka mpaka leo yuko vile. Sasa leo tutaenda kuangalia hivyo. Amina. Amina, majeshi ya Bwana. Kwa hiyo tutaangalia aina mbili za vifungo vya maneno. Vifungo vya maneno ambayo tulijitamkia sisi wenyewe, lakini yale maneno pia ambayo tumetamkiwa na watu wengine. Kwa hiyo vifungo vya kujitamkia sisi wenyewe na vifungo vya kutamkiwa na wengine. Amina, majeshi ya Bwana. Hebu tuanze kwanza kwa kusoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Tuangalie vifungo vya maneno ambayo tumejitamkia sisi wenyewe. Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu.
Tukiendelea pale mstari wa 8 inasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Mstari wa 10 inasema, katika kinywa kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Amina, majeshi ya Bwana. Tunaanza kwanza kuangalia, kwa sababu maneno huwa yanatoka kwenye ulimi, si ndio? Maneno huwa yanatoka kwenye ulimi. Sasa inategemeana ni kiasi gani au namna gani unavyoweza kuutawala ulimi wako ama unavyoweza kucontrol ulimi wako. Ukishindwa kuutawala ulimi wako, kumbuka tumesema hapa kuna vifungo vya maneno ambavyo tumejitamkia sisi wenyewe. Ukishindwa kujua jinsi ya kuutawala ulimi wako au jinsi lipi niongee lipi nisiongee, tayari unaingia katika mtego. Amina, majeshi ya Bwana. Unaingia kwenye mtego kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaongea neno ukaliona tu ni dogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho kumbe tayari limeshaenda, linakukamata. Shetani anaangalia, aha, huyu amesema mimi siwezi. Sasa kama yeye mwenyewe kasema hawezi, mimi nawezaje kuruhusu? Kwa hiyo na yeye anashikilia pale pale, hauwezi, hauwezi, hauwezi. Kwa hiyo hata ukitamani kupiga hatua unajikuta tayari huwezi, kwa sababu ni wewe mwenyewe ulijitamkia. Neno la Mungu linasema hivi, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ulimi unaweza kuwasha moto, moto usioweza kuzimika. Ni kama vile kibiriti, njiti ya kiberiti kule kwenye kuwashia padogo, lakini ukiwasha hapa pote panaweza pakaungua. Ndivyo ulimi ulivyo. Katika ulimi unaweza kujitia unajisi. Katika ulimi unaweza kujitia laana. Katika ulimi unaweza kujifunga wewe mwenyewe. Leo hii unaweza ukasema hivi, mimi jamani, maisha yangu yamejaa balaa, yamejaa mikosi, mimi ni kama vile sina mafanikio yoyote. Kumbe kuna mahali ulishajifunga. Shetani akiangalia anajua, huyu anatembea, lakini hichi kifungo alijifunga nacho mwenyewe. Hii hukumu anayotembea nayo ni kwa sababu alijihukumu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini. Hakikisha unajua jinsi ya kuutawala ulimi wako. Majeshi, majeshi. Ukishindwa kuutawala ulimi wako, ukawa unasema kila kitu, ukawa unaongea kila kitu, tayari unajikuta uko kwenye mtego. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa katika mazingira magumu, magumu kabisa, yani kibinadamu ukiangalia ni magumu, lakini mazingira magumu, je, ndio ujitamkie vitu vya kushindwa? Je, ujitamkie kutokuweza? Je, ujitamkie kufa? Eti mimi nitakufa tu, hali yangu ni mbaya, ona nimetundikiwa na dripu, nitakufa tu. Shetani anaangalia anasema, alishasema atakufa, kwa nini awe hai? Unaanza kuona roho za mauti zimeanza kufuatilia. Unaanza kuona ukilala usiku unaota uko kwenye jeneza. Ukilala usiku unaona anakupeleka makaburini, lakini ni kwa sababu kile kifungo ulianza kukitamka ndani ya moyo wako. Ulianza kukitamka ndani ya kinywa chako kwamba mimi ni wakufa tu, mimi siwezi chochote, mimi sina thamani, mimi ni kama mende tu, mimi ni kama sisimizi tu. Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako, namna unayotamka ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Ukijitamkia mabaya, maisha yako yatakuwa hivyo hivyo mabaya, na hautakuwa na mtu wa kumlaumu. Usiseme tu mimi nimelogwa, mimi nimelogwa. Inawezekana mchawi wa kwanza ni wewe. Inawezekana kila siku huwa unajiloga kwa sababu ya yale unayoyatamka. Inawezekana kila siku unajinenea maneno mabaya. Inawezekana kila siku unajinenea udhaifu. Hakuna hata siku moja ulishawahi kunena au kukiri ushindi kwenye maisha yako. Kila siku ni wewe tu unasema tu mimi jamani siwezi, mimi jamani siwezi. Ukiomba fanya hichi, jamani mimi siwezi, basi nenda huko, mimi siwezi, basi kila kitu huwezi. Kumbuka ukisema siwezi, ndani yako hata roho ya ile roho ya kuweza huwa inafifia. Mambo mabaya huwa yana nguvu sana. Yaani unaweza ukajitamkia neno la ushindi likawa halina nguvu kama vile ambavyo utajitamkia neno la ubaya. Kwa sababu kumbuka shetani yupo tu anasikiliza, yani ametega masikio. Huyu leo atasema nini? Amesema hawezi kufanya biashara yoyote ikafanikiwa. Aha. Kesho wazo la biashara linakuja akilini mwako. Labda nianzishe biashara ya mitumba. Kumbuka kuna neno tayari ulishatamka kwamba mimi siwezi kufanya biashara yoyote ikafanikiwa. Shetani anatembea na lile neno. Unaanzisha biashara. Siku ya kwanza unashangaa wateja hawaji. Siku ya pili umeuza 2000. Siku ya tatu umeuza 5000. Siku nyingine haujauza kabisa. Tayari unaanza kukata tamaa. Unakuja unasema jamani, mimi inawezekana nimelogwa, inawezekana yule jirani yangu pale pembeni ndo ameniloga. Hakuna. Ulijiloga mwenyewe. Alafu wakati mwingine unatamka Haikumbuki tena kama ulishatamka. Lakini hicho hakiwezi kumfanya shetani ashindwe kufanya kazi. Ulitamka mwenyewe, umesahau, lakini shetani yale maneno anayatimiza. Anasimama kabisa kidedea kwamba alisema mwenyewe hatafanya biashara ikafanikiwa. Alisema mwenyewe hakuna atakachofanya kikafanikiwa. Anashikilia yale maneno. Amina, majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ni vizuri kujua ni nini unachotamka. Ni vizuri ukajinenea ushindi. Hata kama unaona dhoruba ni kali, jinenee ushindi. Hata kama unaona mambo hayaendi, jinenee ushindi. Kwani kuna hasara gani? Wakati mwingine unaweza ukaona kutamka ushindi watu watanicheka, wataona mbona hata mambo yenyewe hayaendi sana. Hivyo hivyo tamka. Kwa sababu ushindi unajitengenezea wewe mwenyewe. Unafikiri kuna mtu atakuja kuambia siku moja mama fulani utakuja kufanikiwa sana? Hakuna atakaye kuambia. Tena ukizingatia dunia sasa hivi ndo kila mtu, yani kila mtu anawaza tu mabaya juu yako. Haujui rafiki ni yupi, adui ni yupi. Sasa wakati mwingine jifunze kujitamkia mazuri wewe mwenyewe. Jifunze kujitamkia ushindi wewe mwenyewe. Ukiona hali imekuwa ambayo unasema hata katika hili bado kuna ushindi. Amina, majeshi ya Bwana. Ukiona mambo hayawezi unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Usikubali kuona mazingira yasikufanye ukaacha kumtumainia Mungu. Mazingira yasikufanye ukaacha kukiri ushindi kwenye maisha yako. Amina, majeshi ya Bwana. Hakikisha unakiri maneno ya ushindi. Kwa sasa kuna watu ambao tayari wameshaingia vifungoni. Ulitamka, hata inawezekana haukumbuki. Lakini inawezekana labda aliyekaa pembeni yako anakumbuka. Sasa kama yeye ana akili ya rohoni anaweza kukwambia lakini kuna siku ulisema hichi na hichi, inawezekana hicho ndo kifungo chako. Mwingine anakuambia mimi siwezi kuoa kabila fulani. Kumbe Mungu ndo alikupa ulioe hilo kabila. Mtu mwingine anasema mimi siwezi kuolewa na mtu yule.
Waliosema nitakuwa masikini leo yafutike, leo yafutike, leo yafutike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hukumu yoyote itokanayo na maneno leo ninaifuta, leo ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ifutike, ifutike kwa jina la Yesu. Sadaka hii iwe moto, itembee katika ulimwengu wa roho, ianze kuyafuta maneno yoyote, ianze kufuta maneno yoyote yanayonenwa juu yangu katika jina la Yesu. Na sadaka hii iende katika ulimwengu wa roho, izikamate sadaka zote walizotoa wakazinenea na maneno, ili mimi niharibikiwe katika jina la Yesu. Hizo sadaka ziteketee, hizo sadaka ziteketee, hizo sadaka ziteketee kwa jina la Yesu. Ziachie maisha yangu, ziachie maisha yangu, ziachie huduma yangu, ziachie kazi yangu, ziachie watoto wangu, ziachie ndoa yangu, ziachie kila kitu katika maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wakati huu na saa hii tena. Asante kwa sababu ya matendo yako mema katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu umesema tena na maisha yetu. Umetukumbusha kwa habari ya maneno. Yamkini maisha yetu yamekuwa kifungoni kwa sababu ya maneno. Yamkini tumefungwa kwa sababu ya maneno. Yamkini wapo watu waliotamka katika ulimwengu wa roho wakasema mama huyu asizae, wakasema mama huyu asizae, wakasema mama huyu ataharibu mimba. Leo kwa sadaka hiyo aliyoishikilia mkononi mwake, ninatembea katika ulimwengu wa roho, ninatembea katika ulimwengu wa roho, ninakamata mashetani yote, ninakamata wenye nguvu wote, ninakamata wenye mamlaka wote waliopewa kafara ya damu, walioshikilia maisha yake kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya kafara, kwa sababu ya sadaka zilizotolewa. Leo kwa jina la Yesu yaanze kuteketea yale maneno mliyomnenea, maneno yote yote yote.
Mlisema hatazaa. Yale maneno ninayafuta, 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 ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yote yote mlivyovinena juu yake, maharibifu yote mliyonena juu yake, mlisema atakuwa wa kuharibikiwa, mlisema atakuwa wa kuharibikiwa. Leo ninayafuta yote, ninayafuta kwa jina la Yesu yote. Maneno ya kushikilia kizazi chake, maneno ya kushikilia uzao wa tumbo lake, leo ninayafuta, ninayafuta yote, ninayafuta yote. Ninawasha moto katika ulimwengu wa roho. Huo moto uende, huo moto uende, uende wote, uende huo moto, uende kwa wale watesi wake, uende kwa wale maadui zake, uende kwa wale waliotamka maneno ya balaa, maneno ya mateso. Leo uende ukawateketeze kwa jina la Yesu. Wote wateketee kwa jina la Yesu, wateketee kwa jina la Yesu, wateketee kwa jina la Yesu. Wote wateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale maneno yaliyokaa kwenye ulimwengu wa roho, yaliyokaa kwenye ulimwengu wa roho yanamtesa mama huyu, iwe alijitamkia mwenyewe, iwe alitamkiwa na mtu yeyote, maneno yote nayateketeza, nayateketeza, nayateketeza. Ninawasha moto katika ulimwengu wa roho, ninawasha moto katika ulimwengu wa roho. Huo moto utembee, huo moto utembee, uanze kuyafuata maneno yote, uyafuate maneno yote, maneno ambayo leo yamemshikilia, maneno ambayo leo yamekuwa kitanzi. Leo uende, huo moto uende, huo moto uende, huo moto uende, umtoe, umtoe kwa jina la Yesu Kristo, utoe maisha yake, utoe afya yake, utoe ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo. Mliosema hataolewa, leo haya maneno yenu ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu. Mliosema hatamiliki biashara, yale maneno ninayafuta, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu. Maneno yote yanayoshikilia biashara yake, maneno yote yanayozuia biashara yake, yanayoua biashara yake, na ninayakamata yote, ninayateketeza kwa jina la Yesu. Yote yateketee, yote yateketee. Biashara yake iwe hai tena, biashara yake iwe hai tena, biashara yake iwe hai tena. Ile mauti kwa sababu ya maneno, mauti iliyoingia kwenye biashara, mauti iliyoingia kwenye biashara kwa sababu ya maneno, leo ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta. Iteketee leo, iteketee leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu,
Sadaka hizo zitembee katika ulimwengu wa roho, zimtoe mama huyu, zimtoe mama huyu, zimtoe kijana na mtoto katika jina la Yesu, na maneno yale yasiyo na nguvu tena kwenye maisha yake,
ni salama rohoni, ni salama, imba ni salama, ni salama.
Hey, Waymaker, miracle